Mara 34 tangu mwaka 2008 Azam FC ilipopanda rasmi daraja na kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wamekutana mara 33, lakini takwimu zinatuonyesha kwamba Simba imepata ushindi mara 13, ila hali mara 12 wakitoka sare, Azam ikishinda mara 8. Zaka, maandalizi yenu yakoje? Na umemsikia Ahmed hapa kijinasi.
Ya jamani, habari zenu ndugu waandishi. Nimemsikia Ahmed akisema hapa kama ulivyosema Mvula, na ametoa salamu hapa kwa viongozi wetu. Labda na mimi nimpe salamu kwa viongozi wao kwamba ikitokea siku nyingine mabadiliko kama haya pia na wao wapokee. Msianze kuleta ubishi ubishi ule wa nani, kwa sababu mganga wetu kasema tuweshe kama mambo yetu pale. Maana kenyi sababu zenu huwa sio za mpira. Kwamba mtaalamu kashasema tumefikia vitu pale, sisi mkituhamisha saizi tutatoa saa ngapi? Kwa hiyo hivyo vitu havina maana sana. Nimefurahi sana kukaa na mdogo wangu Ahmed hapa kwa sababu inanikumbusha matukio mawili makubwa sana. Mara ya kwanza mimi nakaa naye hivi kwenye kuizungumza mechi ilikuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tunaujadili mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao ulikuwa ufanyike kesho yake. Wakati mimi Ahmed anaongea hapa, mimi nimekaa pembeni, nikapigiwa simu kwamba nimekuwa baba mpya mjini. Yaani nilipata mtoto wangu alikuwa amezaliwa muda huo. Ilikuwa jambo kubwa sana kwangu.
Mashallah.
Na tulikuwa tunakwenda kwenye fainali na yule mtoto nilimuita Prince kwa wakati ule kwa sababu ya nilikuwa nafurahishwa sana na namna Prince alikuwa anafanya. Lakini kwa sababu Prince amehama timu yetu na jina nimelifuta.
Vizuri.
Nimeenda kufuta kuanzia kwenye vyeti vya cheti cha kuzaliwa na kila kitu. Sasa naitwa Naushad, sio Prince tena.
Na huo ndio ubaya ubwela.
Kwa hiyo never. Nitakuja kwenye hilo. Alafu mara nyingine ambayo inanikumbusha sana, ila hii ilikuwa ya kwanza kabla ya hiyo niliyoitaja, ila hiyo imeanza kwa sababu ya ukubwa wake. Wakati naanza kuwa kwenye nafasi hii ya Azam FC, mimi ni mkuu wa idara. Ulisema sijui nani, mimi sio afisa habari. Afisa habari ni Hashim Ibwe, ndio size yako wewe. Mimi ni mkuu wa idara pale juu. Kwa hiyo siku ya mechi yangu ya kwanza tunakwenda kucheza na Simba. Of course mechi yangu ya kwanza nikiwa kwenye nafasi hii ilikuwa dhidi ya Simba. Katika mechi moja ambayo tulifungwa magoli mengi ya mpira umetoka nje. Yaani mpira unatoka nje, watu wanajua unarushwa, inapigwa ndani goli. Sasa ile mechi, baada ya mechi nilikuwa devastated. Niko nje ya uwanja, sijui naelekea wapi. Bwana mdogo wakati huo kabla hajakuwa na akili mbovu kama tunazo sasa hivi. Alikuwa na akili nzuri sana. Alinichukua kwenye gari yake mpaka nyumbani. Akaniacha. Kwa hiyo inanikumbusha vitu vingi sana ninavyokaa naye hapa. Tuje kwenye mchezo wenyewe. Sisi Azam FC tumejiandaa vizuri sana kwenye mchezo huu. Timu yetu iko mazoezini tangu jana. Tulitoka kwenye mchezo wetu wa mwisho wa Tanga, Arusha dhidi ya Coastal Union, tukapata mapumziko mafupi, tukarudi kambini. So timu yetu iko vizuri, inaendelea na mazoezi. Mwalimu amesikika akiongea hapa, amesikika Captain Lusajo akiongea hapa, kila kitu kinaenda vizuri. Tutawakosa wachezaji muhimu wawili kwenye mchezo huu. Hadi sasa mazoezi ya leo hatujui ataleta nini baadaye, au kuanzia muda huu kuendelea mbele chochote kinaweza kubadilika. Lakini hao wawili ni confirmed kwamba hawatakuwepo kwenye mchezo. Adolf Mtasingwa aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, na Johnny Blanco ambaye anaumwa, ana homa. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili hawatakuwepo, lakini the rest wako kamili kabisa wakifanya mazoezi na kujiandaa kuelekea mchezo huu. Bwana mdogo amezungumza hapa mwisho mwisho amechomekea swala lake la nini? Nini umesema nini?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Na hakikishieni kwamba kuanzia kesho hii kauli itabadilika. Itakuwa kama ifuatavyo. Naomba ili swala sasa mzingatie kwa vizuri sana. Itakuwa ubaya umala, unyela ubwela. Na nitaifafanua hapa. Ubaya umala, unyela ubwela. Ubaya umala maana yake ubaya umeisha. Walipokuwa wakitangaza kwamba ubaya ubwela, kwa maana kwamba ubaya umerudi. Kama mnajua ubwela, ubwela.
Ubwela manake umerudi. Nilimwambia siku moja mdogo wangu alikuwa sijui alimwambia nani ya maneno, alafu akawa anahangaika hangaika kuyatafsiri kwa watu waelewe. Nikamsikiliza nikasema huyu dogo anachoongea huyu alichoambiwa kuelewa. Kwa hiyo ikabidi nimueleze maana ya hiyo ubwela. Kwa sababu neno ubwela unajua lina historia kubwa sana kwenye uhuru wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alipoenda kwenye Umoja wa Mataifa mwaka 1954 kwenda kupigania uhuru, aliporudi wazee wa Dar es Salaam walimpokea kuanzia airport kwa miguu hadi makao makuu ya tano hapo Lumumba sasa hivi, wakiimba baba Kabwela uno, baba karudi kutoka uno. Sasa Kabwela kwa sababu ni baba ka, ikiwa u itakuwa ubwela. Kwa hiyo pale neno lenyewe ni ile bwela. Kwa hiyo kwa sababu ni baba anakuwa Kabwela, kama nini ndio kwa hiyo. Kwa hiyo nikamueleza mdogo wangu kwamba ulichokisema umebumba bumba sana, hujui unachokiongea. Lakini ni hivyo kwamba ubwela maana yake umerudi. Sasa umeisha, umerudi mpaka umeisha. Kwa hiyo utakuwa ubaya umala. Katika lugha ile ile ya ubwela neno lake lingine umala, ambao maana yake umeisha. Kwa hiyo kuanzia kesho ubaya umala, unyela ubwela. Sasa nini unyela? Hao walikuwa wanywela kabla. Unajua mnyela, yani wanyela ni wale wasio, yani wale wasioelewa, wasioweza kufanya kitu, yani mbende mbende ndio unyela. Sasa kuanzia kesho ule umbende mbende wao utarudi. Kwa hiyo itakuwa unyela ubwela, ubaya umala. Nimemaliza. Karibuni sana. Kama kuna maswali.
Maswali hamna eh? Mpe pole sana Mtasingwa, na tumefurahi hayupo.
Mmefurahi?
Tafsiri yake ni kwamba pale katikati ni mali ya Ngoma na Kagoma.
Huyu alofuta picha alonuna, Mmeshamlipa?
Eh? Kagoma?
Alifuta, alinuna akafuta na picha zote, mmeshamlipa?
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo nyinyi kulipa mpaka wafute picha. Mna tabu nyinyi.
Unachanganya kwenye picha.
Mna tabu sana. Kwani Kagoma kufuta picha?
Archives.
Wengine wanafuta sasa hizi wameiga. Inaonekana walipiga simu. Mbona vipi unafanyaje huko? Ya, tunashukuru sana. Naona maswali hakuna. Muwe na siku njema.
Naam, ni tambo hizi za wakuu wa idara za habari wa vilabu vya Simba na Azam, na nikukumbushe kwamba makocha wa timu zote mbili awali walizungumza.
Hauna mic umevaa?
Fadlu Davids kwa upande wa Simba alieleza mipango yake kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia akaja kocha Rachid Taoussi naye pia ameelezea mipango yake, na tumetoka kusikia tambo. Waswahili wanasema safari za mito huelekea mashariki.
Assalamu alaikum. Habari kwako bwana?
Niamkie.
Shikamoo.
Marhaba. Umesema vizuri sana. Umesema vizuri sana.
Sijakuamkia, nimekuuliza shikamoo.
Umeamkia.
Aha.
Sema unataka niitikie mara ya pili.
Rudi hivi. Ndugu waandishi wa habari, na tumai mko salama na watazamaji ambao wanafuatilia moja kwa moja kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Leo tunayo furaha kubwa hii leo nikijumuika na ndugu yangu Thabit Zakaria Chumwi almaarufu Zaka za Kazi kuelekea katika mchezo wetu wa Mzizima Derby. Huu ni mchezo wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania ukitoa Kariakoo Derby. Mchezo wa pili kwa ukubwa ni mchezo baina ya Simba Sports Club na Azam FC, na hii ni kutokana na ubora wa timu zote mbili na ukubwa wa timu zote mbili. Lakini tumelazimika kuja hapa asubuhi ya leo kuzungumza na Watanzania kutokana na mabadiliko yaliyofanyika dakika za mwisho kuelekea katika mchezo huu, na tunawajibika kuzungumza kwa nguvu ili kila mtu aweze kuyasikia, kuyapokea na kuyafanyia kazi mabadiliko hayo ambayo yametokea ili kusiwe na usumbufu wa aina yoyote. Badiliko ambalo limetokea ni badiliko la uwanja wa kuchezea mechi. Awali ilikuwa mechi yetu ichezwe katika uwanja wa KMC, lakini uwanja sasa umebadilishwa kutoka uwanja wa KMC kuja uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imefanyika hivi kwa kujali maslahi ya mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na mashabiki wa Azam FC. Sote tunafahamu ya kwamba uwanja wa KMC ni uwanja bora, ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kuweza kuaccommodate mechi kubwa ya Simba na Azam FC. Na kwa kuzingatia hilo, mamlaka zikatumia busara zote kuhamisha mchezo huo kutoka uwanja wa KMC na kupeleka uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu na kukubali Simba Sports na Azam tutumie uwanja huu. Sote tunafahamu ya kwamba uwanja upo katika matengenezo makubwa, lakini wamekubali kutupa uwanja huo tuchezee mchezo wetu pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo hivi sasa. Lakini bodi ya ligi pamoja na TFF kuweza kukubali kuhamisha mchezo huo kutoka uwanja wa KMC na kupeleka uwanja Benjamin Mkapa. Kilichoangaliwa hapa sio maslahi ya Simba, kilichoangaliwa hapa ni maslahi ya mpira wa miguu, na tunapozungumzia mpira wa miguu tunawazungumzia mashabiki ambao wana haki ya kuja kuziona timu zao hizi kubwa mbili zikicheza mechi bora katika uwanja mkubwa zaidi. Kwa hiyo bodi ya ligi pamoja na TFF kwa hili wanastahili pongezi kubwa kwa kuamua kubadilisha uwanja wa mchezo huo. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru Azam FC na wao kuwa flexible kukubali mabadiliko haya ya ratiba. Vitu viwili kumbuka vimebadilika ndani ya muda mfupi. Kwanza ni uwanja, lakini pili muda wa mechi umebadilika. Imani yetu ni kwamba Azam walikuwa wameshaandaa mpango kazi wa kucheza uwanja wa KMC na walishaandaa mpango kazi wa kucheza saa 10 kamili jioni, lakini ndani ya muda mfupi wameweza kupokea ratiba ya mabadiliko na kuyakubali na kuyafanyia kazi. Kwa hili hatuna budi Simba Sports Club kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa ustaarabu na kiwango cha hali ya juu cha kuwa flexible kwa maslahi ya mpira wa miguu. Bwana Zaka za Kazi, naomba ufikishe salamu za Simba Sports Club kwa viongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ya kwamba sisi Simba tunatambua, tunathamini na tunashukuru kwa nyinyi kuwa flexible enough kukubali mabadiliko haya. Asanteni sana. Nyinyi ni watu waungwana sana, ni watu wastaarabu sana kuweza kukubali mabadiliko haya ndani ya muda mfupi. Umepokea?
Itafika zamu yangu kuongea.
Ah, vizuri. Kwa hiyo wanastahili kusema kweli, sio nyepesi, na nyote mnafahamu siasa za mpira wa Tanzania. Linapotokea badiliko kidogo tu mambo mengi huwa yanaibuka, na hasa mechi kama hii ambayo inabeba maslahi mapana ya watu wengi. Badiliko kama hili linapokelewa na mpinzani alafu inakuwa kama hakuna kilichotokea, ni jambo la kuwapongeza, na sio kutaka kutengeneza propaganda ya kwamba Azam FC ni Beka na Bakari, Azam na Simba ni Beka na Bakari. Hapa kilichoangaliwa ni maslahi, na Azam wameangalia maslahi mapana ya mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, Simba Sports Club tunaendelea na maandalizi yetu kama kawaida. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi, na leo jioni saa 11 tutafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuzoea hali halisi ya uwanja kuelekea katika mchezo wetu, na mazoezi yataruhusiwa waandishi kuja kufanya coverage kwa dakika 15 za mwanzo. Afisa bodi ya ligi atawapa mtiririko mzima, lakini dakika 15 za mwanzo waandishi mtaruhusiwa kuja kufanya coverage, na baada hapo mtatuacha tuendelee na program yetu ya maandalizi. Mechi ya Simba na Azam ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, na sisi kwetu ni mechi ambayo tunaitazama kama moja ya mechi ambazo zinakwenda ama kutusogeza karibu zaidi na malengo ambayo tumejiwekea msimu huu, malengo ya kuchukua ubingwa. Haitakuwa rahisi kwa sababu na wenyewe ni timu bora, na wenyewe wana malengo yao ambayo wanawapigania, sio ubingwa, wana malengo yao ambayo wanawapigania. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa namna hiyo, lakini yote kwa yote sisi tumejidhatiti kupata ushindi, na kwa ubora tuliokuwa nao na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tutapata ushindi huo. Tunafahamu ubora wao, tunaheshimu, wana benchi la ufundi bora. Mechi ya kwanza tulimtungua pale Zanzibar, bado mwalimu alikuwa mgeni mgeni. Sasa ameshakaa takriban miezi 6, ameshazoea vitu vingi, lakini wachezaji vile vile na wa Azam ubora vile vile nao umeongezeka. Hivyo mechi ya sisi na wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini ni mechi ambayo sisi tuna uhakika wa kufanya vizuri. La mwisho, nisiwachoshe ndugu zangu waandishi wa habari. Mechi hii tumetumia nguvu kubwa sana Simba kuomba ipelekwe Benjamin Mkapa, na focus yetu ilikuwa ni kuwapa nafasi mashabiki wengi zaidi kuja uwanjani. Sasa itakuwa haina maana tumeomba uwanja huo, serikali imetupa, bodi ya ligi ikakubali kuhamisha mchezo, alafu tunakwenda uwanjani watu wako wachache. Kwanza tunakuwa tumejivua nguo wenyewe Simba Sports, lakini pili, siku nyingine tutakapoomba kutumia uwanja mkubwa kwa kigezo cha kuwa tuna mashabiki wengi, reference ya kufeli itakuwa ni mechi hii, ya kwamba mechi ile mliomba kama hivi wakaingia watu wachache. Sasa na mechi hii endeni mkacheze katika uwanja unaoingiza watu wachache. Kwa ndugu zangu wana Simba, tuna wajibu mkubwa wa kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho kuja kushangilia mchezo huu. Na muda tumeweka saa 1 kwa sababu watu wao wameshatoka kazini. Umeshamaliza shughuli zako za kikazi, unakuja Benjamin Mkapa, tunachukua alama zetu tatu, tunaanza kufukuzia ubingwa. Tukishampasua Azam, tunaanza yena yena. Babu Zaka, karibu.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Amezungumza mambo mengi hapa, bila shaka umemsikia, na hii imekuwa kwake ni fursa, lakini amekuwa mwingi wa habari na kujinasibu. Na muda huu sasa nimkaribishe Thabit Zakaria, yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Zaka, kaa hapa. Kaa hapa. Ahmed, muda wako umekwisha.
Muda wangu umekwisha, lakini huyu sio meneja. Huyu ni afisa habari. Meneja ni mimi.
Usiondoke.
Thabiti, bila shaka mtazamaji ni kukumbusha.
Hautaki kiti?